Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tumefika Kijitonyama, mahali ambapo umewekwa msiba wa kijana Humphrey Magwira aliyepigwa risasi nchini Marekani takriban siku 4 zilizopita. Hapa tupo nyumbani ambapo ni kwa bibi yake na tutaenda kuzungumza na mamake mdogo ambao ndo ameweka msiba hapa na atatuelezea taratibu zinaendaje, lakini pia walizipokeaje taarifa na nini kilitokea. Habari?
Salama za kwako?
Salama, pole.
Asante sana.
Ilikuwaje kwanza kuhusiana na msiba wa Humphrey, au mliupata muda gani na nani aliwapa taarifa?
Kweli ni mshtuko sana sana. Tulipata msiba siku ya Jumamosi asubuhi alfajiri. Nilipata direct kutoka kwa dadangu ambaye ni mama wa Humphrey.
Kwa hiyo mama Humphrey, wewe ni dada yako wangapi?
Dadangu wa kwanza.
Ilikuwa ni saa ngapi umesema alfajiri?
Saa 12 asubuhi, saa 12 kama kasoro au saa 12 kama kasoro, nilikuwa ndo asubuhi najiandaa Jumamosi kwenda jumuiya, ni saa 12 asubuhi.
Na akakupa taarifa zipi, mkazungumza nini?
Alinipigia tu kwa kilio, nikastuka sana, nikashtuka, nikapanic, nini, what happened? Akaniambia, alikuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa, hawezi kuongea, analia. Akaniambia kama ilivyokuwa Humphrey amepigwa risasi, amefariki. Kwa kweli sikuwa normal tena.
Na Humphrey pamoja na mamake wana muda gani nchini Marekani?
Almost 11 years, kwa sababu walienda tangu mwaka 2012. Yeah.
Na mara ya mwisho yenyewe kumuona Humphrey ilikuwa lini, wakati alipoondoka na mamake?
Hapana, huwa wana kawaida kila likizo wanarudi kuja kusalimia familia. Yeah.
Katika maelekezo ambayo mama alitoa au aliweza kutoa baada alivyotulia na kwenda kumuuliza kuhusiana na Humphrey, labda huyo kijana alikuwa anajuana naye na kama walikuwa wajuani naye nini hapo?
Hapana, wajuani ni kwa sababu ilikuwa ni ajali, magari yaligongana kwa nyuma, aliyomgongwa gari lake nyuma alitoka na kumshambulia na risasi, lakini ni watu ambao hawajuani.
Na Humphrey alifia pale au alifia hospitali?
Kwa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba alifariki pale.
Sasa taratibu za mazishi zikoje? Kwa sababu unaona kuna baadhi ya mitandao wametoa kuhusiana na kupata michango ili mwili uweze kurudi Tanzania kwa ajili ya maziko. Labda mpaka saizi mmefikiaje?
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu wa kipindi hichi. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru Tanzania, tunashukuru watu mbalimbali. Michango inaendelea vizuri.
Kwa yote ambaye anataka kutuma pesa kwa kupitia account, lakini pia kwa njia ya simu, wanaweza wakafanya taratibu gani?
Ya, mimi ndo napokea michango kwa hapa Tanzania kwa namba zangu za simu ambazo watu wanaweza kutuma, ambazo kwa Tigo Pesa ni 0715 447436, kwa namba ya Voda 0754 447436, jina litatokea Janet Kuyangana.
Na kwa upande wa account au utanipa nitana unaijua?
Yeah. Ya, kwa kichwa siwezi kuikumbuka, lakini kuna akaunti ya CRB ambayo pia tulikuwa tumeitoa.
Na Mungu akipenda, labda baada ya pesa zote kukamilisha, au mnaweza mkawa mna matarajio kwamba mwili unaweza ukaingia lini?
Yeah. So far mpaka sasa tunajua pia kuna taratibu zingine kule na michango inaendelea, lakini Mungu akipenda mpaka weekend hii tutakuwa na jibu kamili.
Na Humphrey alikuwa ni mtoto wa ngapi kwa mama yake, au alikuwa ni mtoto wa pekee?
Humphrey alikuwa ni mtoto wa pili kwa mama yake.
Na wako wangapi?
Wako watatu.
Na huko Marekani alikuwa anasoma au kuna biashara alikuwa anafanya?
Hapana, alikuwa anasoma.
Na wakati anapata hiyo ajali ya kupigwa risasi, alikuwa anatoka chuo au alikuwa anaenda kazini au alikuwa anarudi?
Alikuwa anatoka kazini. Yeah. Alikuwa anatoka kazini.
Na bado alikuwa anaishi kwa wazazi wake.
Yeah. So ni mwanafunzi anaenda chuo.
Habari na pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Naimana Kwengani ama Esther Kwengani.
Ni nani kwa marehemu?
Marehemu ni mtoto wa dadangu, ni mtoto wangu, ni mtoto wa dadangu wa kwanza kuzaliwa katika familia yetu.
Okay. Ulipopata hizi taarifa, mlikuwa wote hapa nyumbani au unaishi sehemu tofauti na hapa?
Hapana, mimi ninaishi kwangu. Nilipigiwa simu na dadangu na bahati mbaya sikuweza kupokea muda huo huo. So nilikuta missed call, sikuweza kumpigia ila kuna group la familia, niliweza kufungua ndo nikakuta hizo habari. So nilifahamu kupitia group la familia.
Na dada, sasa kwa Msiba huu ambao ameupata na yeye yuko mbali na nyinyi mko tofauti, labda ni nini ambacho sasa hivi kinaendelea?
Kiukweli kwa upande wa dada yangu, kama mnavyojua msiba huwa sio taarifa nzuri. So ana hali mbaya kama mzazi, kama mama, ana maumivu makali, afu yuko mbali na familia yake, kwa maana kwamba sisi, yupo nchi ya mbali, so analia mwenyewe, anaumia mwenyewe. So kwa ufupi ana hali mbaya sana. Sana tu, yani sana. Na hicho pia ni kitu ambacho kinatuumiza sana sisi. At least kwamba angekuwa karibu, mnalia wote, hata maandiko yanasema lia na wanaolia. So yupo kwenye hali mbaya, ni hali mbaya.
Na nchini Marekani labda kuna watu wengine au ndugu zenu au kuna watu wa karibu ambao hata kidogo wanakuwa naye kwenye hichi kipindi kigumu mpaka uwezekano utakapopatikana kuweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kumzika mtoto wake.
Yes, kule Marekani alikuwa anaishi yeye na familia yake. Yani yeye ni mumewe na watoto, lakini pia kuna mdogo wetu wa mwisho, yani first born na last born wako kule. So kuna familia ambayo wanaishi kule, na nadhani unafahamu nchi za wenzetu wakikutana taifa moja huwaga wanaungana. Kwa kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekutana, wanashirikiana. So Watanzania ni Watanzania hata kama wako nchi ya mbali, wakisikia taarifa wao wanashirikiana aidha kwa kutiana moyo, kuombeana na hata kusapotiana na kusimama pamoja. So ukiacha sisi ambao tuko huku Tanzania, kule Marekani kuna Watanzania ambao wamejitokeza kwa wingi kumtia moyo na kumfariji na kusimama naye.
Okay. Naomba kuongea na Watanzania kuhusiana na hali ya mchango uliofika na sasa hivi na nini ambacho kiendelee kufanyika.
Kiukweli, mimi binafsi ningeomba Watanzania kwa ujumla na bila kuangalia kabila wala dini na serikali kwa ujumla. Gharama za msiba huu ni kubwa sana. Wanaongelea gharama za kuleta maiti hiyo dola 20,000, lakini ni zaidi ya hapo kwa sababu kuna gharama za maiti kuhudumiwa zikiwa hospitali, kuna gharama nyingi sana, kuna gharama za wao wafiwa kuja, kwa sababu ni kitu cha ghafla, kupanga kuja Tanzania kipindi hichi. So ni kitu cha ghafla na tiketi yote ya ghafla huwa ni gharama. Unasema ukikata tiketi mapema labda mwezi mmoja miwili afadhali, lakini ni ghafla. So gharama ni nyingi sana. Tulikuwa kwenye kikao kwa tupa ripoti tunahitaji kama milioni 80 kuweza kukamilisha kila kitu afike. So milioni 80 ni nyingi sana. So tunawaomba Watanzania wote kwa ujumla, viongozi, wasanii mbalimbali, makampuni mbalimbali, tunaomba ushirikiano wao, watusapoti kwa namna yote. Kuna link ambayo baadhi ya mitandao ya kijamii wameiposti kwa ajili ya kusapoti. So kuna namba ambazo pia zipo za Kitanzania ambazo unaweza kutumia hizo namba kutuma hela yako. Tunaomba usiangalie kwamba bado una 500, 500 yako inaweza kusogeza kitu, 1000 yako, hela yoyote tunaithamini kwa sababu tunajua hautoi kwa sababu umeacha, unatoa kwa sababu umeguswa na pia unampenda huyu mtoto. Huyu ni mwenzetu, ni mtoto wetu wote. So ninaomba, lakini pia niwaombe Watanzania na watu wote wasiache kutuombea, kwa sababu ni kweli tutatoa pesa itapatikana, tunamwamini Mungu, lakini bado hichi kitu kimegusa mioyo. Hakuna pesa ambayo inaweza katibu mioyo ya mama yake mzazi au sisi. Tu tunaomba Watanzania mtuombee sana. Yaani ukiwa kwenye maombi yako binafsi usisahau kutuombea. Tuombee kwa sababu kiukweli ni jambo la ghafla linaumiza. Ni bora mtu ungeuguza, useme niliuguza. So inaumiza, yani inaumiza. Binafsi mimi inanisumbua, kila nikiwaza inanisumbua. Najitahidi lakini inaumiza. Ni mwanadamu lazima aumie.
Pole. Na marehemu alikuwa anasomea nini? Maana mama mdogo aliniambia kwamba alikuwa ni mwanafunzi.
Alikuwa anasomea computer engineering. Yes, computer engineering. Yes.
Na umri wake
Umri wake ni miaka 20.
alikuwa na miaka 20 tu.
Yes, ametimiza mwaka huu. Yes.
Poleni sana.
Asante.
Ni kwamba wanahitaji msaada wa hali na mali kwa ajili waweze kuleta mwili nyumbani, uweze kuzikwa na ndugu, uweze kuzikwa na jamaa, uweze kuzikwa na marafiki, kwa sababu ni kitendo ambacho hata hivyo amekufa kifo cha kuumiza, cha kusikitisha, na kitu ambacho kilikuwa kijatarajiwa kimetokea, watu walikuwa hawajajipanga. Hivyo kama Mtanzania mwenye mapenzi mema, Tunawaomba muungane na familia hii kuweza kutoa chochote ambacho wako nacho ili waweze kumzika mpendwa wao nyumbani. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Moses. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, tutakuletea mwendelezo wa nini kitakachofuata au kimefikia wapi mpaka hapo mwili utakapofika nyumbani. Asante.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.